Karibu mpenzi mtazamaji katika kisa hiki kizuri kupitia hapa Khairo TV. Siku hiyo ilikuwa Jumapili, siku ambayo tulipaswa kuwa madrasa kusoma dini. Lakini mimi na rafiki yangu Hamza tulihisi roho zetu zikichochewa na uhuru wa utoto, ile hali ya kupuuza ushauri wa wazazi na kutafuta raha bila kujali matokeo. Tulitoroka nyumbani kwa nia moja tu, kwenda pwani kuvua samaki kwa ulimasi. Tulikata kauli kwamba hatutaki kuonekana na yeyote kutoka kijijini, kwa hivyo tukachagua pwani ya mbali, mahali ambapo hakuna wa kutufuatilia. Tulijua kuwa nyumbani kulikuwa na msiba wa mzee Bakari, lakini hatukuwa na muda wa kutafakari hilo. Tulikuwa na mishipi na ndoano, visu vidogo na matumaini makubwa kwamba tutarudi na samaki wa kutosha. Njia ya kuelekea pwani haikuwa rahisi. Mawe makali yaliyochongoka, mashimo ya ghafla na jua lililowaka yalifanya safari kuwa ngumu. Tulikuwa tumevaa yeboyebo, viatu vilivyochoka, lakini hilo halikutukatisha tamaa. Tulijipa moyo huku tukiendelea na safari yetu ya utukutu. Tulipofika pwani ya Msangamla, matumaini yetu yalikuwa makubwa, lakini muda ulisonga bila mafanikio. Tuliendelea kurusha mishipi yetu, lakini samaki hawakushika ndoano. Njaa ilianza kututafuna polepole. Hatukuwa na chakula, lakini tamaa ya kuvua ilitufanya tusijali. Hamza, ambaye alizaliwa na kukulia karibu na bahari, alinipa wazo jipya. Tuende kisiwa Gaga, huko tutapata samaki kwa wingi, alisema kwa uhakika. Niliamini maneno yake bila kujua kwamba ndiko nilikokuwa naifuata ajali yangu. Baada ya kutembea kwa dakika kadhaa, tulifika kisiwa Gaga. Hili lilikuwa eneo la ajabu, maji safi, mwamba mkubwa ulioshikilia maisha ya baharini na upepo mkali uliovuma kutoka kusini. Tulianza tena kutupa mishipi, lakini upepo mkubwa ulifanya mishipi yetu isiingie majini jinsi tulivyotaka. Nilihisi dalili za kuchoka, lakini sikutaka kuonekana dhaifu mbele ya Hamza. Nikasogea kidogo kuelekea upande wa pili wa mwamba, nikatafuta nafasi nzuri ya kutupa ndoano yangu. Hapo ndipo kila kitu kilianza. Ghafla nikahisi maumivu makali chini ya mguu wangu wa kulia, kama sindano kali, kama mkuki uliopenya ndani ya nyama yangu. Nilidhani ni jiwe dogo au gamba la bahari, lakini sekunde chache baadaye mwili wangu ulianza kubadilika. Miguu yangu ilikuwa mizito, kana kwamba nimefungiwa jiwe la kilo 5. Nikasimama kwa tabu, nikajaribu kunyanyua mguu wangu, lakini ulikuwa mzito mno. Nikaita, "Hamza!" kwa sauti iliyochanganyika na maumivu. Mwanzoni hakunisikia kwa sababu upepo ulikuwa mkali, lakini nilipozidi kupiga kelele, aligeuka na kunikaribia. Aliponifikia, aliniangalia kwa mshangao mkubwa. "Wewe, mguu wako unawezaje kuwa mweusi hivyo?" aliniuliza kwa hofu. Hapo ndipo tulimwona Kilundami. Alikuwa amekaa kimya, amejificha chini ya mchanga na mwamba. Samaki mwenye sumu kali kuliko nyoka wa jangwani. Mwiba wake mmoja tu ulikuwa umepenya kwenye yeboyebo yangu, na sasa sumu ilikuwa inasambaa mwilini mwangu kwa kasi ya ajabu. Hamza alijua hatari niliyokuwa nayo. Alijaribu kunibeba, lakini uzito wa mguu wangu ulifanya iwe vigumu. "Hatuwezi kusimama hapa, lazima tupate msaada," alisema kwa sauti ya dharura. Tulianza safari ya kurejea ufukweni, lakini nilikuwa dhaifu. Mguu wangu ulikuwa umevimba na maumivu yalikuwa yanazidi. Kila hatua niliyopiga, sumu ilizidi kupanda juu. Hamza aliniinua begani mwake na tukatembea kwa mwendo wa taratibu. Nililia kwa uchungu, lakini hakuna aliyeweza kusaidia zaidi ya sisi wenyewe. Nilipoona wavuvi waliokuwa kambini, matumaini yaliniijia kwa mbali. Wavuvi wale walipoona hali yangu, walijua mara moja kilichotokea. Wakanikimbilia na kunilaza chini. "Kijana, umechelewa," mmoja wao alisema kwa sauti ya wasiwasi. Walijua kuwa sumu ya Kilundami ilikuwa kali na kwamba muda ulikuwa unapotea. Haraka, walichukua makuti na kuni na kuanza kunichoma sehemu ya jeraha. Maumivu yalikuwa makali kuliko chochote nilichowahi kuhisi. Niliendelea kupiga kelele, lakini wao hawakuacha. Walijua kwamba ikiwa sumu ingetawala mwili wangu, ningepoteza maisha au mguu wangu ungekatwa. Walipomaliza, walikata ngozi ya jeraha na kuweka dawa za kienyeji, lakini sumu ilikuwa tayari imepanda hadi kwenye goti langu. Nilianza kuhisi baridi kali na mwili wangu ulianza kulegea. Nilidhani huo ndio mwisho wangu. Sumu ilipofika kwenye mapaja, niliomba kupelekwa hospital nikakatwe mguu, maana maumivu makali mno. Ila wavuvi walijadiliana na kuamua kwamba lazima nirejeshwe kijijini, kwani walijua mimi ni mtoto wa fulani. Na cha ajabu, yule rafiki yangu alirudi tena kuvua na mimi mgonjwa wake amenitupa tu kwa watu wema. Aisee, utoto ni kazi. Safari ilikuwa ngumu kwa sababu njia ilikuwa ya mawe makali na mashimo. Nilihitaji kubebwa, lakini nani angemudu uzito wangu? Mmoja wao, kijana mpana wa mwili aitwaye Yusuf, alijitolea. "Nitambeba," alisema kwa ujasiri.
Alinibeba kwa muda mrefu, akivuja jasho jingi. Mwishowe, tukafika mahali ambapo baiskeli ya Shea, mmoja wa wavuvi, ilikuwa imeegeshwa. "Sasa panda hapa, tukufikishe kijijini," alisema Shea. Kuipanda baiskeli ilikuwa mateso mengine, lakini maneno yao ya kishujaa yalinifanya nishikamane. "Ukijilegeza, utabaki hapa ufukweni." Hatimaye, tulifika kijijini. Nilikuwa nimechoka, lakini nilifurahi kuwa hai. Watu walitusogelea kwa hofu na mshangao. Tulipita eneo la msiba wa mzee Bakari, na hapo nikamwona baba yangu. Alinitazama kwa macho makali, hasira, hofu na mshangao vikiwa vimechanganyika. Mama alikuja mbio akishangaa na kusema, "Mtoto wewe, umekimbia msiba na madrasa ukafuata balaa pwani." Nilijilaza chumbani kwa tabu. Maumivu yalikuwa bado makali, lakini mwili wangu ulikuwa umechoka sana kiasi kwamba usingizi ulinipitia mara moja. Niliamka usiku wa manane na kugundua kitu cha kushangaza. Mguu wangu ulianza kutoa usaha na ngozi ya unyayo wangu ilikuwa inatoka kama gamba la nyoka. Miezi michache baadaye niliiona afya yangu ikiimarika. Tukio hili lilinipa somo kubwa maishani: kila jambo lina matokeo yake. Uasi wa utoto unaweza kuleta madhara makubwa, na wakati mwingine adhabu ya kosa lako huja haraka sana, kabla hata hujapata nafuu.